Alikuwa ana lugha yake anatumia ambayo anaweza kwa mfano akairuhusu toka nje. Basi yule cha ajabu kingine ambacho kilikuwa kinajitokeza pale, yule mzee kabla ya ili tukio la bahari, kuna wakati nilikwambia yule mzee alikuwa anafuga mifugo yake ndani, analala nayo ndani.
Uliniambia.
Yule shehe wangu yule, Shehe Juma huyo. Sasa kilichokuwa kimenistaajabisha kwa Shehe Juma, Shehe Juma alikuwa ile mifugo anaweza akaielekeza kwa vitendo au kwa kuongea tu kwa mdomo, kama ni kutoka na ile mifugo inatoka. Yaani kwa mfano anaweza umefungia mbuzi ndani, lakini ukimwambia toka, ukamwona mbuzi anatembea.
Naye anafanya hivyo.
Ndo hicho ambacho nilikishuhudia pale kwake akiwa anaongea na mifugo yake. Baada tu kufika kwa ule muda mchache tu pale, nikamsikia kabisa akiongea na ile mifugo. Maana muda ambao amenipokea na mimi nilipofika pale, alitoa ile mifugo. Lakini ile mifugo haikutoa kwa kuswagwa kama mifugo mingine hii ya kawaida tunavyozoea. Ile mifugo iliamrishwa kwa kauli tu. Ina maana yeye alitamka tu toka. Ile mifugo ikaanza kufanya nini? Ikaanza kushika njia kutoka mpaka ya kutoka nje. Sasa tuache hilo, maana hilo na lenyewe niliona kama sio la kawaida. Turudi sasa baada ya mimi kuona vitisho ambavyo vilikuwa vimenitokea pale, ile bahari, nyumba haionekani, kuja kugeuka tena, shehe alikuwa kwenye mnazi, shehe kwenye mnazi, mnazi hauonekani. Ndo mimi sasa kupata tena ile haraka haraka ya kuanza kufanya nini? Ya kuanza kukimbia. Nikakimbia. Kwa kweli nilikimbia sana kama tukio langu la awali lilivyojiri lile. Nikakimbia vile vile, nikashuka nikafika mahali kwa usiku ule nikawa kidogo nimeishiwa nguvu, nimechoka. Sasa sijui muda ule nielekee wapi. Shehe wangu wa kwanza amenionyesha vitisho kidogo. Japo kuna elimu nimeipitia, lakini shehe kuna maajabu
Yakakuogopesha.
yamenitisha. Shehe wangu wa pili na yeye kuna maajabu. Shehe huyu tena ndo kabisa naona bahari, ndo maajabu yanazidi. Nikasema mimi sasa hapa siwezi kuvumilia, nitakuwa napitishwa kwenye nini? Kwenye mikono ya watu ambao ni wa maajabu. Nikasema nikakata shauri. Mimi ni bora nifanye nini? Nirudi nyumbani. Lakini sasa kwa usiku ule nilikuwa sina namna. Nikasema siwezi kujibanza sehemu tu nivumilie. Kama kukikucha mimi ndo nitajua akili ya kufanya. Lakini wazo langu mimi nirudi nyumbani. Kuhamishwa hamishwa mimi kupelekwa kwa shehe huyu na shehe yule. Kwa kweli hiyo kitu imeniwia vigumu. Inabidi mimi nitafute njia ya kuweza kurudi. Basi nikalala kwa mashaka na kwa uoga sana.
Na ulilala wapi?
Na sikuweza kupata usingizi. Nimefika tu eneo ambalo lilikuwa sio la kutisha sana. Ni eneo kama sehemu kidogo kama gala. Walikuwa wamehifadhia mazao. Sasa kwenye kuhifadhi yale mazao yao pale, palikuwa na mazingira yake yamekaa kidogo vizuri. Kuna sehemu kidogo ya kujiegesha. Basi pale pale mimi nikapata kijisehemu cha kujificha pale. Nikajificha pale. Baada ya kujificha pale nikasema niuvumilie asubuhi sasa ifike, ili niweze kuangalia taratibu nyingine. Na kweli Mungu mkubwa, ikafanikiwa kukakucha. Baada ya kukucha mimi nikaanza sasa kutembea. Lakini muda huo wote sehemu ninazotembea kulikuwa hamna sana nyumba nyingi. Na ile barabara ndo nikawa naitafuta ya kuweza mimi kushika njia ambayo inaweza kanipelekea mimi nikaona hata usafiri. Lakini nikatembea nikatembea kiasi ya kwamba ikafika mahali nilipishana na yule bibi. Yule bibi niliyokuambia alikuwa na kwato. Lakini kwa wakati ule nikamwona yule bibi wakati ule miguu yake ya kawaida.
Ya kawaida kabisa?
Ya kawaida.
ya kawaida. Yule bibi akaniita. Baada ya kuniona, nilijitahidi nikataka nijifiche niweze kujibanza mpaka atakaponipita, lakini aliniona akaniita. Na barabara yote hiyo ambayo nimekutana nayo, tulikuwa tumekutana watu wawili tu. Kwa kweli nilitaka tena nianze kukimbia, ila sikuweza kukimbia. Nikajikuta nimemfuata yule bibi, manake kumuona sasa muonekano wa sasa hivi, mbona bibi ana miguu? Au ni mimi nilishindwa kumuona bibi vizuri? Lakini mbona nilimuuliza shehe, bibi amepita mtu hapa ana kwato. Shehe akaniitikia ana kwato. Ah, sawa tumsubirie. Mbona hakustaajabu sana? Maana sijakukosea. Bibi wakati ananiita alikuwa ameshika mfuko. Ule mfuko nikiukumbuka ulikuwa ni ule mfuko wangu.
Mfuko wa kwako?
Ule mfuko wangu, kuna mfuko wangu ulikuwa nategemea kubeba vitabu. Vitabu vya elimu tulienda kununua. Kuna kufika pale, bibi akanizungumzia maneno na kuniambia kwamba huu ni mzigo wako. Nikashikwa na butwaa na kutaka kumuuliza bibi, mbona mimi sielewi? Mbona napitishwa hali ngumu sana? Sasa haya ni mambo gani? Nilishindwa kumuuliza maswali mengi. Nikiwa kidogo na tapatapa kwa kutetemeka, ikabidi niushike ule mzigo. Kuushika ule mzigo, nikauweka mgongoni, nikiwa nategemea labda ningemuuliza maswali, lakini sikuweza kumuuliza maswali kwa sababu haraka haraka hakunielekeza hata kama na nahisi alijua ninachopanga kukifanya mimi ni kutaka kurudi nilipotoka. Kwa sababu aliniambia safari njema.
Alikwambia tu hivyo.
Safari.
Mzigo akakupa.
Mzigo akanipa, akaniambia huu ni mzigo wako.
Ukachukua.
Nikauchukua. Kile kifurushi changu nakikumbuka, taswira yake naijua. Kwa hiyo haikuniwa vigumu mimi kujua kwamba hiki ni kweli cha kwangu au cha ninapewa tu kitu ambacho sio changu. Nikapokea kweli kwa kujua hichi kifurushi cha kwangu. Kukikagua nikakuta vile vitabu vya elimu ambavyo nilinunuliwa na shehe wa kwanza niweze kusoma. Nikavibeba vile vitabu, nikaondoka na vile vitabu. Baada ya bibi kunigeuzia mgongo na kuniambia safari njema, na sehemu tuliokutana ilikuwa ni sehemu tayari ambayo kuna ukaribu na vipando vya usafiri. Basi nilisogea kidogo, niliogopa hata kumuuliza bibi ni wapi nitapata usafiri. Lakini kwa jinsi tu kuona ishara ya usafiri unapita, nikasema niende huko huko. Nikaenda kule, kwa kweli nikafanikiwa. Na
Sasa hela ulipata hela?
hela tofauti ya kizuri changu mimi, hela nilikuwa nahifadhi kabisa tofauti na vitu vingine vyote vilivyokuwa kwenye kifurushi. Hela zangu nilikuwa nazifungia, nilikuwa nina nguo yangu moja nafunga na ina mafundo kiunoni. Sasa hela mara nyingi nilikuwa mimi nazifunga kwenye mafundo yale. Hela zangu zile vile vijifedha ambao mzee alinisaidia, nilikuwa navifunga kwenye mafundo. Na kwa muda wote nikashukuru mpaka wakati ule napata ile wazo la kusema niondoke, bado hela zangu nilikuwa zimezihifadhi. Na ndo mpaka kufikia pale nikapakia ile gari, nikashukuru Mungu nimepakia ile gari salama. Sasa nikawa nafikiria nitaanza kumwambia nini mzee, lakini nilipofika haikuniia tabu. Nilichoshangaa mimi tu nilipofika nikamwambia mzee, nimeruhusiwa kurudi. Sikutaka sana kumwambia mzee nimeona mambo mengi. Na sikutaka nimhadisie sana story nyingi zilizotokea. Maana katika story ambazo mzee alikuwa na yeye akinihadisia, wale ni walimu wake. Sasa nikajua kabisa kwamba haya yote haya inawezekana mzee na yeye labda aliyapitia, anayajua.
Na anayajua.
Nilipofika tu mimi mzee nikamwonyesha vitabu nimenunuliwa na mwalimu. Ishara kama labda mwalimu amenitunuku kitu. Sasa kipindi hicho mawasiliano hamna. Hamna haja ya kusema kwamba ngoja tumpigie mwalimu tujue. Kwa mzee akaniambia tu basi sawa. Amekupa vitabu vitatu. Ndio nikamwonyesha mzee hivi hapa. Nimepewa na mwalimu. Na mzee akaniambia sawa. Sasa hiyo ndio elimu yako. Unaona? Hiyo ndio elimu yako, utasoma. Lakini sasa bado ikawa hali kwangu inazidi kuwa ngumu sana.
Hali ipi inazidi kuwa ngumu?
Yaani Hali tu ya kawaida ya maisha, maanake vitabu kweli nikawa nimeenda, nimezunguka na matatizo yote niliyokuambia ambayo nimeyapitia, lakini nilichoambulia mimi nikapewa tu vitabu. Vitabu ambavyo bado vikawa havina tija sana ya kusema labda kwamba ndio ulikuwa ukombozi wangu wa nini, wa kuweza kuyakidhi maisha yangu mimi ya kawaida. Nikarudi nikawa niko maeneo ya mtaani mtaani, nahangaika hangaika hapa na pale, vile vile naendelea tu kutaabika taabika na mazingira ya kawaida. Nataabika taabika. Ikanijia bahati ambayo na yenyewe nikafikiria mara mbili, nikaona nisiipige teke. Nikaona hii njia, unajua mimi fursa yoyote ilikuwa inakuja mbele yangu, nikawa nasema hii ni sehemu ya maisha ambayo mimi labda nikienda kujaribu mimi maana lengo langu mimi ilikuwa ni kutaka kufanikiwa. Nilikuwa nataka yani kila fursa ikija mimi nataka nifanikiwe. Kwa hiyo vyovyote ikija mimi kwangu nataka niingie kwa miguu yote. Na kweli Mungu na yeye, au nisemee vipi, lakini nilikuwa mimi sichukui muda, naona tu kuna kitu kingine kinajitokeza. Na kilichonijia kwa wakati huo ambao nilikaa kidogo mtaani, akaja ndugu yangu mmoja, sio ndugu yangu wa kutoka familia, lakini ndugu yangu tulikuwa tunafahamiana naye mtaani hapo hapo. Akaja, alikuwa huyo bwana alipoteaga akaenda mazingira ya nje. Yaani nikimaanisha kwamba maisha ya huku Tanzania kidogo yalimuia sijui ni vigumu, akaamua kupotelea akaenda sehemu za Zambia. Akaenda Zambia kwa muda kidogo. Sasa alivyorudi kwa wakati huo, alikuwa lazima kila nyakati zinapofika, akifika lazima aje kuniona. Akifika aje kuniona. Na kweli ikatokea hivyo, amefika akaja. Baada ya kuonana naye tukawa tumejaribu kuongeongea masuala ya kupotezana hapa na pale, maisha yako vipi. Nikimwangalia ndugu yangu kidogo maisha yake alikuwa yani kwa taswira anaonekana hali yake sio mbaya sana. Muonekano unaonekana kabisa kwamba sasa hivi labda huko alipo mambo ni mazuri. Na yeye mwenyewe hata nilikuwa nikimuuliza ananiambia hali iko vizuri tu. Na nikamhadisia mikasa yangu yote. Ni kwa namna gani mimi nimeteseka. Basi akanisikiliza na akanisikiliza, na baada ya kunisikiliza akaniambia, sasa sikiliza. Sasa mimi kule nilipo kuna njia za kutoka. Kuna njia, maisha yanawezekana kule. Kwa hiyo swala ambalo ningekushauri we kama ndugu yangu, tufanye mpango. We mimi nitakutafutia usafiri uweze kufanya nini, uweze kufika kule. Basi sikuchukua nafasi ya kuanza kujifikiria sana, kwa sababu ni ndugu yangu na mimi namjua. Nikamwambia basi hakuna mashaka, mimi utakuwa umenisaidia ndugu yangu, manake mikasa yangu yote ndo kama hivyo, nimetaabika kweli. Nimetaabika sana. Basi akaniambia sasa mimi nitaondoka awamu hii. Nikishaenda nitakufanyia namna wewe kuweza kufanya nini, kuweza kuja.
Wewe uende.
Mimi niende. Nikaridhia hayo maneno yake. Na kweli akaondoka. Lakini kabla hajaondoka alinifikisha kwenye gari fulani la transport. Ni magari yanasafirisha mizigo. Alinifikisha kwenye hilo gari. Tukakutana na jamaa mmoja hivi, dereva hilo gari. Akaniambia hili gari mimi ndo natumia kwenda nini, kusafiria. Kwa hiyo na wewe vile vile utakapokuwa tayari hili gari ndo utafanya nini, litakusafirisha, utafika kule. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sawa, hamna mashaka. Nikawa nimekubali. Sikuambia mambo mengi sana watu wengi kuhusu hiyo plani ambayo imenijia. Na nikahofia vile vile kuambia hata watu wangu wa nyumbani. Maana nilishaambia mzee baada ya kuniuliza nichague nini, nikamwambia nataka elimu. Sasa elimu yenyewe mikasa mingi ikawa nimeshaipitia. Nikaona sasa hapa mimi ni kuangalia mazingira yoyote atakayokuja, mimi ni force maisha. Ndo kufikia hivyo sasa ndugu yangu yule akatangulia hiyo awamu ambayo aliondoka.
Akaniambia baada ya kama wiki watarudi. Hao jamaa wakirudi, huo umejiandaa tayari, utaondoka nao na wewe. Nikakubali, nikamwambia sawa, kwa sababu mtu mwenyewe mwenye gari ameshaonyeshwa ndo mimi, akawa tayari tumefahamiana naye. Yule bwana kweli ikapita wiki wakaja. Na mimi nikawa nimebaki nikihesabu tu siku, ikipita wiki kama wenyewe hawajanitafuta, mimi nitaenda sehemu ambazo wanapatikana. Nikaenda sehemu ambayo wanapatikana wale mabwana. Basi safari ikawezekana. Tukaondoka. Wakati tunaanza kuondoka tulipakia tu kawaida. Ilipakizwa tu kawaida, safari ikaanza. Tukaenda. Sasa ikafika eneo, sikujua sana lile eneo ni eneo gani. Maana kwa haraka haraka mimi nikiangalia, inawezekana tulitumia kama wiki hivi. Kama sio wiki, kama basi nusu ya wiki. Lakini sikuweza kujua sana kwa sababu kuna eneo tulifika, mimi nikatakiwa wanitue kwenye upande ule ambao wenyewe wamekaa, ambako ni mbele ya ile gari, mimi nitafutiwe sehemu nyingine. Sasa yote yani nitafutiwe eneo, maanake mimi nilikuwa sina vielelezo.
Sehemu nyingine vipi?
Maanake kule kuna ukaguzi, kuna maeneo yana ukaguzi. Sasa kila mtu anatakiwa aonyeshe vielelezo vyake, uraia na vitu kama hivyo. Sasa mimi kwangu nikawa hivyo vitu nilikuwa sijafanikishiwa.
Wao walikuwa navyo
Wao walikuwa navyo kwa sababu wazoefu. Na hata ndugu yangu inaonekana yule alikuwa yeye safari zake akienda, alikuwa kwa awali alivyoenda walimpitisha kwa namna ile pale. Kwa namna ile walimpitisha kwa namna ile. Sasa ikabidi na mimi waniingize kwenye sehemu za kidogo za maficho. Sehemu zenyewe sasa ile gari lao nyuma kwenye ili naita trailer, kulikuwa na chini wana kitu wamekitengeneza, kitu ambacho kina uwezo wa mtu akaingia akakaa kule
chini ya gari.
chini ya gari. Kitu chenyewe kina mtazamo kama, yani kimekaa kimuundo muundo kama jeneza.
Kama jeneza.
Kama jeneza, lakini nili kama chuma fulani ambalo lina upana ambao unamruhusu mtu kuingia ndani. Ukiingia ndani pale yule jamaa make kuna matundu matundu mengi sana. Sasa nikajua yale matundu ni kwa ajili ya mtu kupata hewa. Na kilichotokea pale, jamaa akaniambia sasa hapa inabidi tukutafutie kidogo sehemu maficho. Nikamuuliza maficho kivipi? Akaniambia unajua vielelezo wewe au hauna.
Hauna.
Unaona bana? Sasa usumbufu utakaotokea wewe unaweza ukapewa tabu sana. Na hii sehemu ambayo sisi tunakubana hapo ndo sehemu mara nyingi tunatumiaga kwa ajili ya kuwabana watu wanaofanya nini? Tunaopita nao kinani. Basi ikatokea mahali wakafanya nini? Wakawa wamenipachika mimi kwenye ile sehemu.
Wakakaa sasa.
Nikaingia kwenye ile sehemu. Nikaingia kwenye ile sehemu nikawa nimefichwa.
Sasa sehemu hatari sana na gari inatembea.
Ni sehemu hatari sana. Maana ni chini, ni maeneo ya chini. Lakini sasa kwa jinsi uzoefu waliokuwa nao na hofu walionitoa mimi ni kwamba pale mimi siwezi kupata tatizo lolote. Na jamaa haraka haraka akanifungia akaniambia, unamuona bwana ndugu yako Albert. Albert aliingiaga huko. Ana jamaa yangu alikuwa anaitwa Albert. Akaniambia Albert aliingiaga huko. Akakaa huko. Siku za mwanzo mpaka akafika. Niliposikia hayo yote na Albert ndo kanikabidhi kwa hao jamaa, nikakubali. Nikaingia pale chini, nikachimbiwa pale kwenye hicho kijisehemu ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya maficho. Nikafichwa pale. Usafiri ukaendelea kwenda. Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Tukavuka eneo fulani, safari ikiwa inaendelea, tukaenda tukagotea sehemu ambayo mimi sikuweza kuijua kwa sababu sioni vizuri mazingira ya nje. Lakini muda wote pale nilipokaa Mpaka nikawa najihisi kama hapa sasa nitakutwa na mauti. Maana ni sehemu ambayo sasa nimefichwa. Alafu bora kufichwa tu, lakini ni sehemu ambayo iko kihatarishi sana.
Ukiwa mule ndani ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unapata uwezo mzuri wa kuhema?
Yaani kiujumla kutokana na ile tu wenyewe wametengeneza kidogo mfumo wa matundu matundu. Nadhani walikuwa ndo wamekusudia kwamba ndo sehemu ambayo hewa mtu utapata. Lakini sasa kubanwa sehemu moja ni tatizo. Na mimi sasa ni kama sehemu nimebanwa. Yani hata kule kukuruka kule kunakuwa ni kugumu muda mwingine. Utajigeuza lakini unajigeuza kiubavu ubavu. Support ilikuwa ndogo sana hapo hiyo eneo. Basi tukawa tumeenda tukafika hilo eneo tukagota hapo. Nikasikia tu gari ile imesimama. Na sehemu kweli za ukaguzi nilikuwa ninashuhudia, maana kwenye matundu matundu yale naona kwa mbali.
Kwa nje.
Kwa nje naona kweli gari linazungukwa. Na kamanda kamanda na makamanda kamanda. Unaona tu kwa ishara nje huyo mtu anayepita huyo atakuwa ni askari huyo. Lakini baada ya kufika ile sehemu tuliogotea, mimi nikafunguliwa kwenye kile kijisehemu walipokuwa wamenipachika wale mabwana.
Ina maana kama kungetokea ajali yoyote, gari labda ikawaka moto, ina maana ilikuwa lazima ufe.
Uhai wangu pale ulikuwa ni mdogo.
Hata ikipata tu ajali ya kawaida, yani kadondoka.
Hata ajali ya kawaida ilikuwa ni mdogo, maana yani kiujumla walikuwa wenyewe ndo wana sehemu wanasimamisha kwa kunikadiria mimi. Wanasimamisha sehemu, alafu ndo wanakuja wananiambia, wananishtua, wananiambia bwana vipi? Haujisaidii chochote. Kama unaweza kujisaidia ndo sehemu zetu tumesimama huko. Unaona, na mimi ndo napata nafasi. Lakini kama ingetokea matatizo au dhoruba kama hizo unazozungumzia, mimi kwangu zingekuwa ni ngumu kujinasua.
Ehe, baada ya kufika
Baada ya kufika pale sasa, wajamaa wakafanikiwa kunitoa. Nikatoka pale. Nimetoka pale, nimechoka vibaya sana.
hapo mshafika Zambia.
Tumefika Zambia, lakini mimi sasa sipajui Zambia. Sio mwenyeji wa pale. Nimebaki na shangaa shangaa, alafu sasa sehemu iliyofikishwa, nikaona kama tena nimerudishwa kama niko kule Handeni. Maana na wenyewe ni kijijini. Yani mazingira nikasema, mazingira gani tena? Mbona ndugu yangu alikuwa nimemuona kidogo maisha yake kama yamebadilika.
Kimuonekano.
Sasa itakuwa nakaa huku. Na maswali najiuliza kwenye akili lakini. Sasa kilichofuata pale jamaa kunishusha akaniambia ngoja tukupeleke sehemu ambayo ndugu yako atakuja mtaonana hapo. Nikamwambia basi sawa. Basi nikatolewa pale. Nikatolewa pale nikafikishwa nyumba fulani, nikamkuta mama mmoja hivi. Sio kwamba amechoka sana, lakini ni mama tu wa kawaida. Kidogo ana umri lakini. Nikapokelewa pale kwa yule mama, wakaongea ongea naye. Yule mama Kiswahili alikuwa ongea Kiswahili kingi sana. Na ilikuwa ni lugha yao, na wale wenzangu walikuwa tayari naona lugha ishaanza kuwazoea. Basi baada ya kunipokea pale, akanikaribisha yule mama. Kwa vitendo vya kawaida. Nikakaribia nikakaa pale. Sasa kwenye kukaa pale nikawa natamani nijue kwamba Albert mimi nitamuonaje? Huyo ndugu yangu ambaye ndo amenishawishi mimi niweze kwenda wapi?
Kule.
Kwenda Zambia. Nikakaa pale nikiwa sana nafikiria atatokea leo, atatokea lini. Lakini yule mama hakuwa na maneno mengi ya kunihabarisha. Zaidi nilijiaminisha tu kwa vile wale wa jamaa waliniambia jamaa yako atakuja.
Hapa.
Nikalala pale. Nilifanikiwa kulala pale.
Ehe.
Nilifanikiwa nikalala pale. Pale nililala vizuri siku ya kwanza. Nimelala tu vizuri. Asubuhi kukakucha. Asubuhi ilipokucha, yule mama akaandaa mambo yake ya jikoni. Baada ya kuandaa akafanya nini? Akaniletea. Akaniletea kidogo kitu kama chai. Hasa katika hali sio ya kawaida, Maana hata vile mabilauri yale vikombe vile vilikuwa vimekaa kiasili asili kidogo. Alivyoniletea mimi nikapokea. Ila kupokea nikashindwa kuelewa baada ya kuona ile kikombe na kile kilichomo ndani kina asili ya damu.
Kilikuwa kama kina damu.
Damu. Damu kabisa ya binadamu. Sasa au ya mnyama. Sasa nikashindwa kuelewa kwamba hichi ni kinywaji gani. Sijawahi kunywa maisha yangu. Nikatamani nimuulize mama kwamba hichi ni nini. Lakini nilikashindwa kufanya hivyo kwa sababu nikamwona naye ameshika kikombe kama kile kile afu anakunywa. Sasa muda wote maana sasa naanza kuwa na hofu, Albert simuoni. Naanza kupewa vitu sivielewi. Na usalama kweli tena huku tena sehemu nyingine hii. Lakini cha ajabu nikamsikia yule mama ameongea kile kilugha chao. Sikujua sana sana alikuwa ameongea kitu gani. Lakini kilichotokea wakati anaongea kilugha chao, tulikuwa wawili tu na ameongea kile kilugha, alafu punde tu namuona ndugu yangu yule mwenyeji ambaye mimi ndo amenishawishi niondoke huko niende kule, anatokea. Yule Albert.
Bwana nani?
Albert. Albert sasa anatokea. Albert alipotokea, katokea maana ametokea kwenye mlango. Baada ya yule mama kuzungumza yale maneno, Albert naye ndo anatokea kwenye mlango. Akaingia pale ndani, wakaanza kuzungumza na yule mama. Wakazungumza kilugha. Wakazungumza kilugha. Kile kilugha chao kile cha kule kwao. Albert kumbe alikuwa tayari ameshaanza kukielewa. Baada ya kuzungumza pale, akanisogelea na mimi ndo tukaanza kusalimiana. Nikamwambia kidogo jinsi ilivyokuwa, ila sasa nikamuuliza hichi kinywaji ni nini? Mbona hii damu hii nimepewa hii?
Ukamuuliza Albert.
Albert, hii mbona kama damu? Albert akaniambia hiyo itakupa nguvu kunywa hiyo. Ina maana muda wote ulikuwa hujanywa, mama anakunywa. Nikamwambia nilikuwa bado najiuliza ni nini. Akaniambia kunywa. Alafu ukitaka kuishi huku wewe usipate tabu. Usijiulize maswali mengi. Fanya kama vile watu wanavyofanya. Nikamwambia sawa. Nikanywa ile kitu. Baada ya kama nilikuwa nakunywa kwa tabu sana. Maana hata ule unywaji wangu wa kwanza ulifanya mwili kidogo ukawa unasisimka. Lakini nikajitahidi kile kinywaji kikaisha. Kikaisha. Muda wote huo Albert alikuwa ananiangalia kwamba nitamaliza au vipi.
Yuko pale pale.
Yuko pale pale. Nikafanikiwa nikamaliza. Nikafanikiwa mimi nikamaliza vizuri tu ile kinywaji. Sasa tukaanza kuongea. Nikamuulizaje bwana Albert, sasa huku ndo nimekuja kujitupa sehemu tofauti. Sina kuongea naye. Nashukuru wewe ndo mwenyeji wangu. Naona. Akaniambia mimi ndo nitakuwa mwenyeji wako. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo haya ndo mazingira tutakayokaa. Akaniambia ndio, huku ndo sehemu tunapotafuta. Nikamwambia sasa wewe maisha yako yakoje? Nyumba wapi? Nyumba nini? Akaniambia mimi hapa ndo maisha yangu.
Pale pale.
Hapa ndo kwangu. Nikamwambia hapa ndo kwako? Akaniambia ndio. Akaniambia na huyo aliyokupokea huyo ni mke wangu.
Yule mama?
Yule mama. Nikashangaa. Nikamwambia ni mke wako? Niambia ndio. Nikamwambia se. Kwa hiyo umempatia huku? Ndio nimempatia huku. Nikamwambia sawa. Nikabidi nikubaliane na yale yote. Baada ya kumsikiliza pale na yeye kuniambia hivyo maelekezo, nikamuona kweli amefanya nini? Mazingira ya kawaida ya pale ya nyumbani nyumbani anayafanya. Anakuwa anafanya hivi, anaweka mambo yake sawa, anafanya hivi. Nikamuuliza sasa shughuli yetu sana sana si itakuwa ni nini?
Akaniambia sasa shughuli yetu sisi usiku ukifika usiwe na mashaka. Niamini mimi. Tutaenda kwenye shughuli.